Kwa hiyo mimi niseme tufanyeni jamani kazi. Nimeona sio vyema sana nikapita tu mimi kama mbunge, nikasema nije leo angalau na mimi kuwaletea sare za Chama cha Mapinduzi na jumuiya, lakini sare hizi lengo lake kubwa ni kumtangaza mama yetu Samia Suluhu Hassan. Japokuwa kuna picha ya mbunge na yeye, hizi t-shirt zimeandikwa tutasimama na Mama Samia mpaka kieleweke. Butiama safi. Lakini pia tunaposafiri kidogo kidogo huwa pia tunawakumbuka ndugu zetu kwamba na nyinyi pia huwa mna visafari vya hapa na pale, sio kama hamna, lakini pia tunakumbukana kwa hapa na pale. Basi mimi katika kuwakumbuka, katika kumbukumbu zangu nikasema basi kuna vikao kimoja viwili, hata kwenye kikao basi cha kwenda kumwaga katibu unavaa kilaba, basi nikasema niwaletee pia. Nikasema pia ndugu zangu niwaletee laba kwa ajili ya nyinyi angalau mara moja moja. Haya ni maisha tuliyozoea jamani, au sio? Kwa hiyo nikasema ni vema nikaja kuwasalimia, lakini viko vina namba tofauti tofauti, kwa hiyo kila mmoja atapata namba yake. Hapo sasa utakaposhangaa kwamba nimejuaje namba zenu. Na unajua mama akikufanya kuwa mwanafamilia maana yake wewe sasa ni mzazi, au sio? Ukiwa mzazi lazima umjue kila mtoto wako aliye ndani ya nyumba. Mimi ni mtoto wenu kiumri, ni mtoto wenu wa kuzaa, lakini pia sasa hivi mimi ni mzazi wenu kwa sababu mimi ndio mlezi wenu. Kina mama oye! Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna vikundi kwako ambavyo ni kikundi kinachotokana na wamama mara nyingi wakati wa kura za Chama cha Mapinduzi, pia huwa wanapambana sana kwa ajili ya kwenda kutafuta kura za chama. Nikasema sio vyema tu nikapita hivi hivi, nikasema niwaletee, nimewaletea mradi, nimewaletea. Kwa sababu ni lazima tuishi kwa kuleana. Ni lazima na nyinyi pia ambao mmetuchagua kutuweka hapa tuwaonyeshe angalau pia tunawathamini kiasi gani. Na kwa thamani hiyo hiyo ambayo mmenithamini Wanabutiama, mmekuwa mkinilea, mmenilea toka nikiwa nimeanza mwanzo mpaka sasa na mpaka ninavyoendelea. Kwa kweli niseme tu siwezi kuahidi kitu isipokuwa Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote sana, mimi sijawahi kushukuru hata siku moja. Hivi sio shukrani. Huwa ni kuja tu, huwa nakuja angalau wanione. Muda si mrefu. Basi mimi naomba nichangie meza shilingi 500,000 kwa ajili ya logistics hizo zote zinazoendelea. Lakini pia naahidi kuongeza kwenye vitu hivi ambavyo pia nilikuwa nimekuja nayo kwamba nitaituma wiki ijayo, lakini sio wiki hii, nitaituma ambayo pia nimechangia kwa ajili ya kikundi chenu.